Alhamdulillahi rabbil alamin. Innal qur'ana shifaan min kulli al-alali ar-ruhiyya wa watiba al-qulubi wa dawaiha wa afiyati al-abdani wa shifaiha. Qala ta'ala wa nunazzilu min al-qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Nimeanza na aya hiyo kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya Qur'ani ni shufaa kwa yule ambaye atakuwa ana maradhi ya nafsi na maradhi ya tibi au maradhi ya tiba za kawaida, basi huenda Qur'ani ikamjalia shufaa mtu yule. Haimaanishi mtu yule yuko wa aina gani, lakini akiamini Qur'ani na akiomba Qur'ani kwa dhati kabisa, basi dua itakubaliwa. Katika mada yangu ya leo napenda kueleza kwamba je, mtu kufanyiwa dua akiwa mbali au kuombewa mgonjwa dua, lakini mgonjwa yule labda akiwa ICU au akiwa katika maeneo ambayo mtu kikawaida hawezi kufika, je, dua ile inafika au haimfiki? Je, akiombewa kwa uwezo wake Rabbal Arshil Azim, Qur'ani je inafanya kazi au haifanyi kazi? Tunasema kwamba huwa inafanya kazi kwa sababu Qur'ani katika uwezo wa kufanya kazi kwake haumaanishi kwamba una kikomo, labda unaishia nchi fulani, au kwamba ikisoma Qur'ani kwa mgonjwa yule ikivuka nchi fulani basi haifiki. Hapana, sababu aliyeleta Qur'ani ndiyo aliyeumba ulimwengu. Kuna mshairi mmoja alisema kwamba inna Allaha kana wa huwa ala makana qabla khalqi almakana lam yataghayyar an ma kana alima ma sayakunu wa alima ma la yakunu wa alima ma la yakunu law kana kaifa kana yakunu. Mwenyezi Mungu alikuwa anajua mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyokuwa kabla hajaumba mahala, na wala hajabadilika kuwa namna ambayo hakuwa. Anajua yaliyokuwa, anajua yanayokuwa, anajua yatakayokuwa, anajua yasiyokuwa. Laiti hayo yasiyokuwa yangekuwa, basi yeye Allah angejua vipi na namna gani hayo yasiyokuwa yangekuwa. Kwa hiyo wewe, anajua Allah kama una shida, anajua kwamba una mtihani, anajua kwamba watu wamekaa na kuombea dua, anajua kwamba familia yako sasa hivi inaombewa dua. Allah anajua kwa sababu yusma wa yara, anasikia na anaona. Na mtu, kwa nini dua inakubalika kwa mtu ambaye ana maradhi, ana mtihani, hata kiwa yuko mbali? Tujue katika dunia kuna vitu viwili, kuna auliya Allah na auliya ash-shaitani. Kuna mawalii wa Allah na kuna wacha Mungu na kuna watu ambao wallahi alazim kwa imani zao wakifanya dua kwa imani zao au wakiomba kwa imani mbali ya wewe mwenyewe katika ibada zako, lakini Allah anasema kuna watu wawili, kuna auliya Allah na auliya ash-shaitani. Kuna watu wema na mawalii wa Allah, mashekhe mbalimbali, na kuna auliya ash-shaitani na kuna mawalii ambao wa mashetani. Lakini sifati auliya Allah, kwanza nitazitaja hizi sifa za walii wa Mwenyezi Mungu ambaye akifanya dua au dua akiomba, au wewe hata wewe unaweza kuwa walii wa Allah, kwa sababu haimaanishi kwamba mtu fulani, hata wewe mwenyewe. Lakini kuna sifa zake ambazo mtu huyu basi anaweza akafanya dua kwa jina lako labda, au akakutabaruka akakuombea dua na Mwenyezi Mungu akaikubali ile dua yako. Wa idha arafu anna an-nasa fihim awliya ar-Rahman, lakini mtu ajue kwamba kuna watu ni wanaitwa awliya ar-Rahman ambao ni mawali wa Allah, wa awliya ash-shaytani, na mawali wa mashaitani. Fayuhabba yufarriqu baina haulai wa haulai, hawa wametofautiana baina ya huyu na huyu, yani awliya ar-Rahman mawali wa Allah na awliya ash-shaytani, na mawali ambao si wa shetani. Huwezi kwenda kufanyiwa tiba na mganga, sikia vizuri, mganga ukamleta mganga Afrika labda, ukamtoa Omani, ukamtoa wapi, au ukampigia simu mganga ukampa jina lako akufanyie labda tiba, au ukafanya vyovyote vile ambavyo unavyojua, ukasema kwamba mimi nitakuwa katika mikono salama kwa sababu eti nimefanyiwa tiba na ushirikina na mtu fulani. Hapana, yule ni auliya ash-shaytani, ni wali wa mashetani au ni wakala wa mashetani. Kwa hiyo ni sawa sawa kwamba ukamwacha Allah aliyekuwa wa haki ukaenda katika ibada ambayo ibada ile haitokunufaisha katika hali yako ya kawaida. Wa fi ahadisi sahihi alladhi ru'ya al-Bukhari, na katika hadithi sahihi ambayo imepokewa na Bukhari wa ghairihim na wengine, an Abi Huraira.
Anasema Abi Huraira, qala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume, qala yaqulu Allah ta'ala, anasema Allah katika hadithi yake kursi, anasema man aada li waliyan faqad barazni bilmahariba au faqad adhnabtahu bilharbi wama taqarraba ila abdi bimithli adai ma iftadaitu alayhi wala yazalu abdi yataqarraba binnawaqid hatta ahabbahu, atakayenifanya mimi kwamba ni kipenzi chake, atakayeniomba mimi akafanya mimi kwamba ni hakuna mwingine zaidi ya Allah, basi mimi ninampenda sana na nitajibu atakachokifanya na nitamwekea maisha yake na sitokuwa kumhini katika kile ambacho anachokiomba. Ina maana wali wa Mwenyezi Mungu akiomba, au shekhe ambaye ana imani ya kweli akiomba, basi wallahi alazim, hata akisema mlima upasuke, basi unaweza ukapasuka kwa sababu ya hadithi kama hii ambayo anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yatakaraba, kwa sababu amejikaribisha kwake Allah katika ibada zake, katika mambo yake. Lakini wewe unapoenda kwa mganga ukamtumia pesa mshirikina akafanya kumwasi Allah, ukaambiwa ufanye vya kufanya, basi sidhani kama utakuwa upo katika mikono salama. Na nimezungumza hivi kwa sababu wale watu wote ambao wanaishi katika ulimwengu kwa ujumla, ambao wako mbali, wana wagonjwa wao, ukimkabidhi mgonjwa wako Mwenyezi Mungu, ukiyakabidhi maisha yako wewe kama wewe kwa Allah, ukikabidhi maisha yako wewe kama wewe, hata kama uko mbali, ambao mimi siwezi kufika, yule hawezi kufika, lakini ukasema jina langu shekhe hilo, familia yangu hii, naomba mnifanyie leo, basi wallahi alazim dua ile itafika kwa uwezo wake Rabbul Alamin. Man qarra ajtama huna bisababihim wa tuliya alquranu adhima, atakayekaa kusoma kwa ajili ya hawa kutumia Qur'ani, bisababihim wa biasmaihim, na majina yao, ya Maulana Rabbal Arshil Azim, basi Mwenyezi Mungu atajibu dua ile ambayo atakwenda nao. Lakini hawa auliya Allah, watu wema ambao wanastahiki, hata akikufanyia kitu kitakuwa wawe wana sifa. Sifa ya kwanza al-imani bittaqwa, lazima wawe waaminifu katika takwa, waaminifu katika uchamungu. Sharti mtu akikufanyia dua awe mcha Mungu. Ucha Mungu si lazima niwe nao mimi, hata yule ambaye labda utampa ile kazi awe ana ucha Mungu. Alhubbu fillahi walba'du fillah, kumpenda Allah, kumpenda Allah, na katika yale mambo ya kumpenda Allah, alhubbu fillahi, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Manake Allah katika kupendwa kwake kuna mahaba yaliyokuwa hayana kikomo, manake kwa sababu kakuleta duniani, umeishi na familia, unaishi, unatembea, unafanya kazi. Kwa hiyo kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha li anna awliya Allah humul ladhina amanu, na hao mawalii wa Mwenyezi Mungu ni watu ambao walioamini. Fa ahabbu ma tuhibbu, wanaamini vile ambavyo Allah anavipenda. Ina maana mkimwona mtu, ukimwona shekhe anapenda mambo ya Mungu, basi hata ukimfanyia, ukimwambia niombee dua, hakuna shaka ikiwa ni mtu ana kweli ithbati yake ya imani, basi hakuna shaka anaweza kukufanyia dua na ukafanikiwa katika mitihani ambayo unayo, hata kama uko mbali katika maeneo mbalimbali. Wa manaa yuhibbu an manaa kama sabaqa at-tarmid, na anaweza mtu akafanya yale ambayo Mungu ameyapenda. Wa yasuddu al-adawata wa asli al-wilaya al-mahabbata wa taqarraba asli adawata, na mahaba ya kumpenda Allah ni kuacha yale mambo ambayo yeye ameyakataza katika mambo mengine. Afdalu awliya Allah, lakini katika mahaba ya watu wema hawa kuna watu wale wema zaidi ambao hawa hakuna shaka ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hujibu dua zao mapema. Wa afdalu awliya Allah, na watu wakubwa kabisa maulia Mwenyezi Mungu, humul anbiyauhu, ni manabii wake. Wa afdal anbiyauhumul mursalina minhum, na wale manabii ambao wa mursali ambao waliotumwa katika dhama za nyuma. Nikisema wale mitume Adam, Idris, Nuh, wale mursali wale ni mawali wa Mwenyezi Mungu. Wa afdal almursalina wa awwalul azmi, na wale mitume ambao ulul azmi. Nikisema ulul azmi wale Nabii Nuhu na Nabii Ibrahim wa Musa wa Isa, hawa wote vile vile ni watu ambao ni watu ambao wakubwa kabisa ambao Mwenyezi Mungu anasema kwamba hawa ni watu wema kabisa, na mitume mingine ni mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, shar'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan Walladhi auhaina ilaika wama wasalna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimi ddini wala tatafarraqu bihi. Hapa Allah anaeleza kwamba nimewaletea dini ambayo nimemusia Nabii Nuhu na kwako wewe Muhammadi na Ibrahim na Musa na Isa. Hapa ni dini ya Uislamu. Kwa hiyo hapa ni inatuonyesha kwamba hawa ni mawalii wa Mwenyezi Mungu ambao wanaweza wakafanya hiyo dua na ukaweza kufanyikiwa, au katika sio dua tu, katika mambo mengi ukamtegemea kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa mtu yule. Lakini vile vile tunakwenda sasa katika, je, hii Qur'ani itakufika wewe huko ambapo upo katika hiyo nchi? Nimejaribu kueleza mawalii hii Qur'ani. Kwanza tujue Allah anasema wa idha maridtu fahuwa yashfin, kwamba mtu akiumwa, Nabii Ibrahim alikuwa akisoma kwamba wa idha maridtu fahuwa yashfin, nikiumwa mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akhadh yaqra alayhi tula al-layli mastata'ta min al-Qur'ani bibadami al-Fatiha wa suratu alayhi ba'dahu nama. Basi mtu akisoma Qur'ani, akitumia maisha yake kuisoma Qur'ani, fajaa al-layl al-atiya, katika usiku au katika mchana, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa jina labda la mtu au maradhi ya mtu, huwa shifau liman ma'nawi al-amradhi, sababu hii Qur'ani ni shifa ya maradhi ambayo wewe unayo, wa ala linufus, na maradhi ya nafsi, wa fukhalis almuslimu min al-khalqi wal sharri, na inamsaidia hii Qur'ani Muislamu aliyeamini Qur'ani inamsaidia hata kama katika nafsi yake kuna vitu vingine ambavyo labda vitu vile vimemsababisha kwamba labda aliteleza katika hali mbalimbali, lakini kwa vile amerudi kwa Allah, basi anaweza akasomewa Qur'ani, anaweza akafanyiwa dua na ikamfika katika maeneo ambayo ayapo. Ma fi nafsi min al-alali wal-iqdi wal-hasad, Qur'ani ina nguvu ya kuvunja uchawi, hasadi, vifungo vya aina mbalimbali, ila ghairi dhalika min al-amradhi al-muawwina, na hata maradhi ambayo yasiyoonekana. Ahamma shifaa lilmuaddiyati wal amradhi al-badani aidha, yanaweza kuvunja maradhi ya badan, amradhi yale ya mwili na maradhi ambayo hayaonekani na yanayoonekana. Ina maana mtu akitumia ile Qur'ani tu kukusomea wewe, kama mfano labda akaamua leo au wiki hii labda nina jina la mtu fulani, basi nisome sura fulani, labda mwenyewe yuko Marekani, mwenyewe yuko Ulaya, akasoma sura zile, akasoma sura zile. Kwa vile Qur'ani inavunja maradhi, Qur'ani inaondosha mitihani na iki na vifungo, basi Qur'ani ile akitia nia madhubuti, basi wallahi alazim kule kule wewe ulipo inakufika ile Qur'ani. Nia tu, innamal a'malu binniyat, kila jambo linafanywa kwa nia. Nia ndo muhimu sana. Lakini akasema arraji' bal muakkada alladhi la shakka fihi, hakuna shaka kabisa, anna alqur'ana shifa, Qur'ani ni shifa bilmaani al-amma ash-shamil alhadhiki alkalima, kwa sababu imekamilika, imetimia kabisa na inaweza kutibu kwa uwezo wa Allah, na ukasoma Qur'ani na ikafanya kazi kumwelekea Allah, fa huwa shifaan limuadhirati, ni shifaa kubwa. Wa talabu minhum ta'ama fa abu ta'amahu wa aisu adaita, kwamba mtu nasema hapa kwamba Qur'ani ni kama mtu aliyokuwa ana njaa halafu ikamlisha na akashiba. Yani Qur'ani kwamba ikifanya basi kama mtu mwenye njaa na akashiba kwa sababu ya Qur'ani. Fashifa amradhi albadani, ni shifa ya maradhi ya mwili, maujudu fi sunnati wa laysa ajabiyya min alajaib, na kuna vile vitu vya ajabu ambavyo kwako wewe vimeshindikana, basi wallahi alazim Qur'ani, hii Qur'ani ikisomwa kumuomba Allah na dua mbalimbali, basi vile vitu vya ajabu vinaweza kuondoka. Liannaka hina taqra aqlam Allah, kwa sababu wewe unaisoma unasoma maneno ya Allah. Fa'lam anna almutakallama bihadha alkalami huwa alhaq subhana, sababu ujue kwamba mtu yoyote ambaye anasoma Qur'ani au anafanyiwa visomo au anafanyiwa dua, ajue kwamba yale maneno si ya shekhe, yale ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kalamullah, ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa rabbu wa rabbu kulli shay'in, yeye ni Mola wa kila kitu. Wa mila tutasarrafa fi quni biman shaa wa bikalimati, kwa lolote lile atakaloliomba mja yule pale katika kile kikao cha dua, basi ikiwa anataka litimie, basi litatimia. Usihofu, mimi niko Omani inakuwaje? Mtu anapiga simu anasema, hasa mimi niko Omani nitatibiwa vipi? Hapana, unaweza kuombewa Qur'ani na ikakufika, kwa sababu maneno haya yanayoeleza ni maneno ya masheikh kwamba Qur'ani ni shifa badali asari, kwa kuondosha mitihani kokote kule. Muhimu nia tu ambayo inasoma. Ta'mal ma yuridu, ta'mal ma yuridu, anasema kwamba yaf'al ma yuridu, yeye ndo Allah anafanya anavyotaka. Laysa bi'aidin an yu'athara kalam Allah fil maridhi. Kwa nini mtu aliyekuwa mbali asiathiriwe na maneno ya Mwenyezi Mungu? Kwa nini mgonjwa wako yuko ICU isimfike Qur'ani? Kwa nini wewe mwenyewe una matatizo uko Marekani isikufike? Kwa nini uko Kenya isikufike Qur'ani? Kwa nini uko Saudia isikufike? Kokote kule inakufika Qur'ani, haina mipaka katika kukufanyia Qur'ani. Ikiwa wewe mwenyewe labda Kuna njia tatu. Ukiwa unaweza kujifanyia mwenyewe unajifanyia, labda ukiwa hujui mbinu za kujifanyia, labda ukiwa hujui taratibu za kujiombea, hujui taratibu nini ufanye. Maanake binadamu inafika kipindi kwamba anakwama. Sasa tunajua kukwama, eh? Labda katika nchi ambayo alikuwepo hakuna mwalimu, labda hakuna mtu wa dua, hakuna nini, kwa anaweza akatafuta msaada katika maeneo mengine ambayo anaweza akasaidiwa katika hali mbalimbali. Walima tanqishu ba'dhu almu'tadhirina ala hadhihi almas'ala ma ahadi alulama, na kuna maulama katika ulama wa masala haya ya Qur'ani akasema, qalu kaifa yashfa almaridhi bikalimati, aliuliza kwamba mgonjwa anaweza kupoa kwa maneno haya? Akasema ghairi maaqudi. Faqala alalim lisaibi, akasema yule mtabibu mtaalamu kumjibu akasema lisaibi, askun anta himarun fa'adhabaka Allahu ala hadhihi alamal, wewe bwana unazungumza vitu ambavyo havifai kuzungumza. Kwa sababu gani? Tarkhi almakan, maeneo yote yale, wakad thara bihi thura, ambayo Qur'ani imefika basi itaweza kufika katika maeneo yale. Wala budda min alyaqin, sharti kwamba mtu awe na yaqini wa husni dhanna billah, lazima amdhanie Allah. Unajua unaposoma Qur'ani kuna watu wanasoma Qur'ani lakini husnul hasni dhanna, yani ile dhana yake ya kumwelekea Rabbal arshi lazima hakuna. Analetewa jina la mtu, analetewa jina la mgonjwa. Sisi tushaletewa majina ya wagonjwa wangapi? Tushaletewa majina ya watu wangapi? Ambaye wewe tulia tu huko nchi ambayo upo, lakini sisi tunafanya kazi ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Min shuruti nifai al-alili bidawai. Shuruti nyingine kwamba mtu anaweza akafanyiwa Qur'an, lakini kuna dawa anaweza akafanyiwa au akapewa dawa, na mtu hata kama sema sasa dawa hizo ziko mbali, dawa kuna njia nyingi za dawa. Qubulu wa i'tiqada nafa'a bihi, sababu dawa na Qur'ani zinakubuli. Nikisema kubuli, kubuli maana yake kukubaliwa, kwa sababu Mtume alisema kwamba mjitibu kwa sadaka, mjitibu kila maradhi na dawa, akasema haba soda, akataja vitu vingi, asali, akataja mafuta ya zaituni, kuna vitu vingi vimetajwa na Bwana Mtume. Kwa hiyo vile vile vinaweza kuwa kubuli kwako kumuomba Allah ukasababisha na vitu hivi. Wala yuharrib kalam Allah ta'ala, na wala kalamu ya Allah au maneno ya Allah hakuna mtu aweza kuyazuia, lianna hadha alhalil al-i'tiqadi, sababu haya ni maneno ya halali kwa itikadi zetu, qulubi harbi qurubi alharbi ambayo yamekamilika. Hunaka min al-amradhi al-adhwi au sunni, kuna maradhi ambayo ya adhi, yale maradhi makali kabisa, maradhi ambayo yakupata ushateseka sana huko Ulaya, maradhi makali, au nafsi au maradhi ya nafsi, lishaitani damarra kabiri min istihdhariha, ambayo shetani yeye ameyakamata kwako. Kuna maradhi ambayo mtu anajiuliza, hebu jiulize wewe, mimi naota nyoka, niko huku labda nchi za mbali, lakini naota nge, labda niko Kenya, naota labda sehemu mbalimbali, lakini kwa nini mimi naota hivi na mimi nimesafiri niko huku? Anasema haya, inna shaitana yajri min bani adam majri dami. Sababu hapa ni hii hadithi ya Mtume, shetani anapita katika mishipa ya damu. Hebu niambie, mishipa ya damu inaweza kumuona wewe, unaweza kumuona shetani wakati anapita katika mishipa ya damu? Na shetani ili akuoteshe ndoto mbaya aingie ndani ya mwili wako, lakini yumo ndani ya mishipa ya damu, na hakuna mashine duniani inayoweza kumuona shetani katika hali ya kawaida. Lakini kuna watu ambao kama nilivyosema, aulia Allah, wanaweza kutabaruku kwa Allah na wakapita njia. Maana kuna njia arruqyatu shar'iyya, arruqyatu shirkiyya, lakini zile njia za kupita watu wanazijua baadhi yao, na wakaweza kujua wewe unasumbuka na kitu gani. Kuna swala za istighara kuswali, kuna swala sema ya Rabbi adhhirni ala hali fulani, Mwenyezi Mungu nidhihirishie hali ya huyu fulani, labda ameleta jina lake afanywe dua. Kwa hiyo kuna hali fulani fulani. Al-adhab wa huwa usasul kabir min al-amradhi, na maradhi ni adhabu, maradhi ni adhabu ambayo mtu anapewa na Mwenyezi Mungu, alladhi awsana bihi taab, yampe tabu, lakini kumpa tabu kwake kwamba anaangaliwa imma shakiran wa imma kafura, atashukuru au takfuru. Kwa hiyo wewe haimaanishi kwamba ukituma jina lako kwamba labda kutakuwa hakuna connection baina ya Mwenyezi Mungu na wewe katika lile jambo lako. Hapana, ondoa shaka, kuwa na yakini kwamba ujue kwamba Allah atafika kule, sio kufika kule kwamba nakusudia Allah yupo kule, Allah yupo kule, anasikia na anaona. Kwa hiyo jambo lako litatimia. Tuangalie Nabii Ayub, wadhkuru abdana Ayub idh nada rabbahu anni massani shaitana binusbin wa adhab. Nabii Ayubu alivyo katika sura Swadi alivyomwomba Mwenyezi Mungu, mimi nimepata matatizo shetani alimfanyia vituko Nabii Ayubu akamlaza miaka 18. Tunajua kwamba akaomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqad tammat bihamdillahi alqira'ati ala kathiri min al-amradhi, lakini yale maradhi aliyompata Nabii Ayubu yalikuwa ni maradhi mengi sana. Wa bi khasatati al-ma'siyati allati sababia shaitani mithla sultani, lakini kumbe maradhi yale yalisababishwa na shetani, ndo alimtia maradhi, aliweka ahadi Kumtia maradhi Nabii Ayubi, akampa maradhi ya sultani, yale maradhi ya kutoka mabalanga fulani mbalimbali katika mwili wake. Lakini tuangalie, je, Nabii Ayubu alikwenda kwa mganga au alitumia nafasi gani ya kufanya ili mradi apoe maradhi yale? Yeye alisema tu, wadhkur nada rabbahu anni massani shaitana binusbin wa adhab, mimi nimepata matatizo binusbin wa adhabi. Adhabu hii imenipata kubwa sana, nahitaji mimi ya Rabbi shifaa, nipate Qur'ani nishifaie. Lakini tujue kwamba Qur'ani hii ni shifaa, kwa hiyo mtu anaweza akatibiwa. Naam, litadawi biayati alqur'ani, mtu atatibiwa kwa kutumia aya za Qur'ani tu, zinatasha shuruti, sharti zake ziwe hivyo. Waqad dhakarna min shuruti dhalika ilmu tahrirata wa bil abadani man yaqin, lakini sharti zake kwamba zijulikane zile aya fulani, maana katika Qur'ani kuna aya za adhabu, kuna aya za nasru, kuna aya za kifaya, kuna aya mbalimbali. Lakini mtu ajue kwamba huyu ana matatizo labda ya uchawi, kuna aya za uchawi zile, ruqya ma jitum bihi sihr inna Allah sayubtilu inna Allah la yuslih amala al-mufsidin. Kuna aya za adhabu zile, wa makaru wa makara Allah, ajue kwamba huyu ana matatizo labda ya shetani, ni muombe dua gani? Anajua kwamba dua hizi fulani fulani, kwa mfano ndo kama hivyo, aya zile maalum kuzipangilia tu, kujua. Fala budda an takuna niyatu sadiqa, ikipatikana nia tu basi inatosha kwa jina lako, kwa familia yako, na nia madhubuti ile, mkafanywa dua salima, mtasalimika. Hadhihi niyat ad'a tasawwara yakuna fafi almadai as-sabi'a, nia itakuwa itasimamishwa mbele, na maana katika lile jina lako au familia ile, kama labda inaishi mbali, nia itatangulizwa mbele ya Rabbi. Tumesimama hapa katika kisomo hichi, si tumekuja kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi, hawa familia hii au watu hawa wanaomba, wako katika nchi mbalimbali, wanateseka katika mitihani, tumewakalia kitako watu hawa. Basi wallahi alazim, Allah kwa nini asijibu dua? Kwa nini Allah asijibu dua? Allah anajibu dua. Kwa ningewaambia ndugu zangu wale ambao wenye matatizo mbalimbali, wenye mitihani mbalimbali, ambao wamekuwa wana wasiwasi katika masuala ya kufanyiwa dua katika mtu akiwa mbali, inafikaje? Tunasema dua inafika kama ilivyoelezea hii Qur'ani, ni almuallij siddati taqwa, inatibu hasa ikiwa mtu amekuwa mcha Mungu, lianna taqwa walladhi yufaqa Allahu, sababu takwa ndi mambo ambayo Allah anayawafiki. Lakini ukimpa mganga jina zero, ukimpa mshirikina jina, ukimsafirisha, kuna watu wanasafirisha mpaka waganga, wanakwenda Omani, wanakwenda Katari, wanakwenda Ulaya, wanakwenda wapi, wallahi lazim kivuli chako kinaunganishwa na connection ya ushirikina, huwezi kujibiwa mambo yako. Ningeomba Mungu atujalie kila la kheri, tushikamane. Una shida, unataka kufanywa dua katika familia, mtafute kwa namba zangu za simu, nataka kufanyia, kwa sababu tunajua yakini yetu na imani yetu na jinsi tulivyosoma, tulivyojifundisha taadhim za kuwafanyia watu dua na kuwaombea watu dua. Na sio kila mtu atakuwa anaombewa dua. Unaweza kujiombea dua mwenyewe, ukafanya dua mwenyewe, unaweza kutaka msaada na njia mbalimbali, ukanitafuta kwa namba yangu ya WhatsApp, kwa namba shaka, nimeona nahitaji njia fulani, nahitaji kufanyiwa dua familia yetu na mitihani na masukosuko, tufanywe dua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.